Hiki kinaitwa Magali cha Madilu System, kinatufikisha dakika 8 baada ya saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo unafungulia redio yako, hii ni West FM station ya Kikwetu. Unatupata kwenye masafa mbalimbali 94.9 eneo zima la Magharibi, 104.1 katika kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi, Kakamega pale mjini 89.0 ndio mita bendi, alafu kaunti ya Busia kwenye 102.0. Mimi naitwa Nick Nabangi, karibu sana katika mazungumzo ya leo. Na leo nao wenye viti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry katika kaunti ya Trans Nzoia na vilevile kaunti ya Bungoma. Bwana Titus Kilongi ni mwenyekiti Chamber of Commerce katika kaunti ya Trans Nzoia, naye John Max Wafula ni mwenyekiti wa Chamber of Commerce katika kaunti ya Bungoma. Tayari wenye viti hao wapo studioni, nataka kuzungumzia masuala ya biashara. Kama ndio mwanzo nasikia Chamber of Commerce hii nayo ni kina nani, utajua leo wanafanya kazi gani, majukumu yao ni yepi, na mwisho wa siku uweze kubaini je, majukumu ambayo wanatekeleza inasaidia vipi katika kuboresha biashara Kenya. Tuanze na Bwana Titus Kilongi ambaye tayari wapo studioni. Bwana Titus Kilongi, karibu sana.
Asante Bwana Nick Nabangi.
Ndio. Habari ya huko Trans Nzoia?
Trans Nzoia tuko salama, hatujambo.
Ndio.
Yes sir.
Karibu sana, hii ndio West FM.
Asante, nafurahi kualikwa katika studio ya West FM na nimemakinika, nimekaribia.
Ndio. Wajua Trans Nzoia tuna mashabiki wengi tu, tunasikizwa kweli.
Yes. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya basi. Bwana John Max pia karibu.
Asante. Ndio.
Habari ya hapa Bungoma, kwa maana wewe ni mtu wa Bungoma tu, sasa kukoje?
Ya, Bungoma tuko sawa. Ya, tuko sawa.
Karibuni sana hapa katika mazungumzo ya leo, tunazungumzia biashara tu. Lakini mwanzo tuanze, Bwana John Max Wafula, kama utatutajia tu, je, wewe ni mwenyekiti wa nini? Unashughulika na nini?
Mimi ni naitwa John Max Wafula. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Kwa kimombo inaitwa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Hii ni umbrella ambayo inafanya na wafanya biashara. Yeah.
Haya basi, hapa Bungoma umechaguliwa lini kama mwenyekiti?
Mimi nimechaguliwa 2022 kama mwenyekiti na tamu yangu, awamu yangu ya kwanza iliisha na nikaweza kuingia katika awamu ya pili ambayo itaisha mwaka wa 2026.
Ndio. Ndio. Huwa tamu moja miaka mingapi vile?
Tamu moja iko miaka 3. Ndio.
Haya basi, Bwana Kilongi pia karibia sasa, tuambie, je, wewe umechaguliwa lini na Trans Nzoia kule biashara inaendeleaje?
Asante sana msikizaji, namna ulivyoambiwa, jina langu ni Titus Boy Kilongi, mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry Trans Nzoia. Pengine ni vema tuelezee msikizaji Chamber of Commerce and Industry ni nini, and then we narrow down to other undertakings.
Ndio.
Kenya National Chamber of Commerce and Industry ni lobby group, ni umbrella body, namna chair mwenzangu wa Bungoma amesema, ya kupigania maslaha ya wafanyabiashara. Ni kama tunasema walimu na KNUT ama madaktari na mambo yao ya Social Nursing Council na vitu kama hizo, hata wafanyabiashara wote.
Yaani muungano sasa wafanyi biashara.
Na namna inavyosomeka Kenya National Chamber of Commerce. Sasa commerce ni biashara, especially biashara ndogo ndogo na small and medium. Alafu industry, these are the heavyweights. So hii chama kinaunganisha both small and medium enterprises and industries as well. Kenya National Chamber of Commerce and Industry is a membership-based organization, a limited company registered under Cap 386 of the laws of the country, na ni 486 of the laws of the country, and then membership is on voluntary basis.
Ndio.
So hiyo ni kumaanisha kwamba mfanyabiashara ule mdogo kabisa hadi ule mkubwa mwenye ana run industry is eligible to be a member. Kama Kitale tunaanza na kina mama mboga, wale wa kuuza samaki, tukuje kina Kitale Industries, kina Khetias, Ukuje kama kina Western Seed, mambo ya Kenya Seed, au wote ni wa members wetu wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Asante.
Nilitaka kuuliza wanachama huwa ni kina nani, lakini tayari ushanianzishia pale. Lakini ili mmoja asajiliwe kuwa mwanachama wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry, Bwana John Max, nahitaji kufuata mchakato upi ili nisajiliwe niwe mwanachama wenu sasa nikiwa mfanyi biashara?
Yeah, asante sana Mr. Nabangi. Wewe ukitaka kuwa mwanachama wa Kenya National Chamber of Commerce, ya kwanza lazima wewe uwe mwanabiashara. Na vile mwenzangu amesema, biashara inatoka zile biashara ndogo mpaka zile kubwa. Tuko na industries, pia tuko na mama mboga, tuko na bodaboda, au wote ni wafanya biashara. Hata kuna wale ambao wanafanya agribusiness, hao pia ni wako eligible kuwa members wetu wa chamber. Yeah, so wewe ukitaka kuwa mwanachama ni lazima uko na biashara, hiyo ni masharti ya kwanza. Alafu pia ujue ya kwamba wakati unajisajili kuwa mwanachama wa chamber, mwaka ukiisha, vile mwenzangu amesema ya kwamba hii ni chama ambayo inategemea members wao. So mwaka ukiisha una renew your membership. Na kwa mfano kama Bungoma, ukitaka kuwa mwanachama, tuko na ofisi pale Salama Bakery, juu ya ghorofa ya kwanza utafika hapo. Kuna wafanyakazi wako kwa hiyo ofisi, kuna ofisasi wako kwa hiyo ofisi. Wewe utaingia hapo na useme unataka kuwa mwanachama. Na vile vile pia siku hizi tuko katika hali ya dijitali. Tuna communicate na watu, alafu tunawaambia kwamba walipe pesa membership kupitia mtandao. Kama Bungoma, kama uko na interest, ningependa kuambia tu vile unaweza kuwa member, kujisajili. Paybill 400 alafu 222, alafu account number yetu ni 1666509, alafu unaweka hash na unaweka jina lako. Unaweza andika kama wewe unaitwa Mary Nasimiyu, unaandika Mary Nasimiyu, alafu hizo fedha zikienda kwenye benki, CEO wetu atapata notification na atakuandikia receipt, alafu hatimaye utapata certificate ambayo inaonyesha kwamba wewe ni mwanachama. Ukiwa na certificate ya kuwa mwanachama, kuna mambo mengi sana ambayo utafaidika katika chamber. Kwa hivyo kama vile tunahakikisha ya kwamba county government isipandishe kiholela holela ile tunaita single business permit, na pia wale wamama zile pesa ambazo zinaokotwa kila siku 20, 30, 40, pia tunahakikisha ya kwamba sisi tunaenda katika public participation on your behalf. Kama vile mwenzangu amesema ya kwamba unaona kina Sosioni wanasimamia kama walimu.
Walimu alikuwa wakati ule
Alikuwa wakati ule alikuwa anasimamia walimu, saa hizi sijui ni nani, OU ya saa hizi anaitwa OU, anasimamia walimu katika NAT.
OU anaitwa Collins katika NATA kupetwa na Okelo Misori na mwalimu Omboko Milemba wanang'ang'ania walimu.
Yes. Wanang'ang'ania walimu. Kwa hivyo sisi kama chemba pia tunang'ang'ania wafanyabiashara wetu, na ndio mtuwezeshe sisi tung'ang'anie vilivyo biashara zenu na zetu. Ni lazima ujisajili kuwa mwanachama, na wewe kuna vitengo mbalimbali za wewe kuwa mwanachama, kuanzia shilingi 1,000 hadi shilingi 500,000 kulingana na zile biashara ambazo wewe unazifanya. Nzoia ni kati ambayo ni memba wa chemba ya Bungoma. Hizi mahospitali ni members wa chemba. Mtu yoyote ambaye anafanya biashara iwe kubwa kiasi gani, yeye ni memba wa
Chamber of Commerce.
Chamber of Commerce. Ndio.
Asante Bwana John Max. Sasa Bwana Kilongi, kwa manake mshanitajia kwamba mnafanya na wafanyi biashara wa aina gani ambao ni members wa Chamber of Commerce katika kaunti zenu. Je, kwa manake ni mwavuli tayari, ni muungano wa wafanyi biashara, mnamsaidiaje mwanachama? Ukiwa mwanachama unafaidika vipi na kuwa mwanachama wa Chamber of Commerce, Bwana Kilongi?
Asante sana Bwana Nabangi. Kwanza kabisa niruhusu nikurudisha nyuma kidogo kwamba chamber iko na sheria yake. Tuko na constitution yetu, hiyo tunaita M&A, Memorandum and Articles of Association, ambayo ina define masuala yote ya kuendelesha membership ya kwa mfano under M&A Article 4 inaenda mpaka 8 inaweka bayana mambo ya membership, admission, how one can be admitted, and then ni member type gani, namna chair mwenzangu amesema tuko na categories hizo zote utapata katika constitution yetu, up to suspension of a member. Under what circumstances, kwa mfano mtu anaweza kuwa the jina inaweza kuwa expunged kuwa member. Alafu ikikuja kuna mambo pia ya we relate, we collaborate with mambo ya county government, na all that is well defined under Articles 36 and Article 37 kuhusikana na maswala ni nini tunaweza fanya na county government na ni nini hatuwezi fanya na wao. So mandate yetu ni nini hasa Chamber of Commerce imeruhusiwa kikatiba, kiserikali kufanya? Kwanza kabisa we play that role of advocacy. Sisi ndio maadvocates wa business community.
Ndio.
Tunapinga ama tunakubaliana na yale maswala ambayo serikali imepitisha. Policies zile mbaya zimepitishwa either na county government ama hata pia national government. Kulingana na how conducive the environment will be created wakati hizo sheria zimepitishwa, tutakuja pamoja na tuunge mkono ama tupinge, na ikizidi kama hawatusikizi, we have a window, we have several options. Tunaweza enda kotini. Sisi hatubebi sufuria, lakini pia tutaandamana na we can stage sit-in. Manake driving force ya economy yoyote ya nchi ile, on both tier government, iwe national government ama county government, ni mambo ya ushuru. Sasa unaona pia katika county government tunasema in as much as kule juu wanalia Zakayo, pia na sisi tuko na Zakayo wetu kwa county government. So tunapigania yale maswala. Number two, we educate our members. Tunawapatia ujuzi, that training through our small business incubations, namna ya kuongoza, ya kuendesha biashara zao. Isitoshe, tuko na arrangement ambapo huwa tuna organize mambo ya trade fairs and exhibition. Tuna invite kama Kitale tumekuwa nayo around December, early December, ile tourist expo. Tuli invite ma ambassadors, luckily enough walikuja karibu wanne hivi, wakakuja to grace the occasion. Haya, wakati huu tunatumia fursa hiyo to showcase yale ambayo wafanyabiashara ambao ni members wetu wanafanya. Next, Chamber of Commerce pia huwa tuna organize ile tunaita trade delegations. Kwa mfano mwenzangu hapa chairman na mimi tumepata fursa kwenda nje.
Ndio.
Tunaenda kuangalia namna zile nchi ambazo zimebobea, how do they go about running their businesses, so that exactly tunaenda, we get those tidbits, na tunapokuja tuna educate members pia, na isitoshe tunawasiliana.
Benchmarking.
Over and above, chamber iko na jukumu ya kupigania mwananchi kupitia uongozi wetu, wapate kama ni mambo ya loans, we engage our business partners so that tuna negotiate na wao wapeane mkopo kwa riba ambayo ni ya sehemu ya chini compare to a case where angeenda peke yake kwa bank. Na unapoangalia hizi zote, that one can only be enhanced wakati ule tuko na strong force ambapo tutasikizwa kabisa. So ndio sababu tuna encourage members wetu wajiunge na Chambers of Commerce in different chapters.
Ndio.
Asante.
Na kwa mfano katika kaunti ya Trans Nzoia sasa, je, Chamber of Commerce imeattract wafanyabiashara na biashara za aina gani?
Namna nilivyosema hapo awali, hata kama siku ya leo ni kabla nikuja hapa tumekuwa na mkutano, we engage the county government on beautification and improvement ya business environment, ambapo hii kongamano tulikuwa Kitale Museum na ilileta all manner of kata ya wafanyabiashara.
Ndio.
Tulikuwa na mama mboga, wale wa kuuza samaki, tulikuwa na viongozi wa hawkers, tukakuja na mambo ya masupermarkets, tukakuja mambo ya industries, all those walikuwa represented na wakatoa maoni yao. So Chamber of Commerce membership yao it cuts across, kuanzia ule wa kuuza bidhaa membership yake huyo wa kulipa hata 1000 or 1500 up to ule wa kulipa shilingi 500,000. Kwa mfano tuseme kampuni kama Western Seed ikiwa na shida na serikali, maybe mambo ya KRA or masuala ya NEMA or whatever it is, us being their advocates, we need to flex our muscle. How do we flex our muscle financially? Pia na sisi tuna engage malawyers wetu, na sisi tukiwemo ndani, tunaenda kupigania kotini, na mara kwa mara huwa tuna win hizo cases. Asante.
Asante. Na Bwana John Max, kwa mfano kama ni mpangilio wa biashara, ni nani anahusika? Nyinyi kama Chamber of Commerce ndio mnawapanga wafanyabiashara na mpangilio wa aina yake ili tuone mji umeng'ara na mji una mpangilio, ama serikali ya kaunti ndio maana nyinyi mnasukumana left right center? Wafanyabiashara wanataka kufanya hili, kaunti nayo inataka kufanya hili. Mpangilio wa soko, mpangilio wa biashara unapangwa na nani?
Yeah, asante sana Mr. Nabangi. Kabla sijaongelea juu ya mipangilio, ningependa kuambia tu kwamba Kenya National Chamber of Commerce tuko na structure. Structure yetu inatoka kutoka National Office. Tuko na mtu anaitwa CP, kwa urefu anaitwa Chamber President, Rais. Alafu tuko na deputy wake anaitwa CVP, that is Chamber Vice President. Tukiteremka pale chini katika kila county tuko na mtu anaitwa mwenyekiti na pia mdogo wake. Baada ya hapo under that tuko na directors, wakurugenzi 9. Na hizi vitu zote ni za elective positions.
Mnasimama kura.
Tunasimama kura, tunatembea, tunafanya campaigns all over in this county. Kwa hivyo na mtu ambaye ana qualify kupiga kura ni yule mtu ambaye ni member.
Amejisajili na anajulikana, kama ni kufanya subscription upya amefanya.
Amejisajili, amefanya na ako na certificate.
Ndio.
Na pia huwezi ingia tu ukuwe member leo na kesho uchaguliwe kuwa chair. Lazima uwe umekaa miezi 3, I think should be 3 or 4 months, ndio sasa you'll be eligible for kusimama kura na uweze kuchaguliwa.
Kusimama kura. Ndio.
So it is a elective position.
Ndio.
Watu wengi huwa wanasahau, wengi huwa wananiambia kwamba wewe umechaguliwa kwenye county, kwa hivyo wewe ni mfanyakazi wa county.
Wa kaunti.
So ningependa kuwarekebisha ya kwamba sisi sio wafanyakazi wa county.
Ni wafanyabiashara wamewapigia kura.
Wafanyabiashara. Na ndio ukuwe chair lazima ukuwe na biashara.
Nyinyi kama muungano. Oh.
Kwa hivyo sisi vile tuko hapa tunazungumza, tunajua ni nini tunazungumza juu yake.
Ni biashara.
Tunazungumza juu ya biashara na tunajua ile uchungu ambaye mwenye biashara anapitia na ile raha anapitia.
Sasa mpangilio ni nani anapanga wafanyabiashara?
So mpangilio wa county inatakikana, siku hizi sheria ya katiba ya Kenya inaruhusu watu wafanye kitu inaitwa public participation.
Watoe maoni.
Watu watoe maoni, sisi tukiwakilisha watoe maoni ili tuweze kusemezana na tujue ya kwamba biashara, mipangilio, kwa sababu pia hatuwezi fanyia biashara kila mahali. Lazima tukae chini na tuambiwe ya kwamba tusemezane, tuseme ya kwamba biashara zetu tutakuwa tunazifanya hivi na vile. Kwa mfano, kufanya biashara kama wa matatu, lazima ni jukumu ya county government ku identify mahali ambapo stages zitakuwa. Kama kwa mfano hapa Bungoma tuko na main stage ambayo iko ndani, na juzi tuliongea na governor wetu hapa wa Bungoma ya kwamba tunastahili decongest the town na tuweke stage nyingine kule Kanduyi.
Ndio.
Na hii main stage pia tulikuwa tumesemesana ya kwamba hii main stage itawekwa kule Musikoma, alafu hapa ijengwe soko ambaye ni mzuri.
Ndio.
Imekuwa muda hatujaona hayo. Kwa hivyo mambo ya mpangilio
Kama kwa mfano nyinyi mko barabarani tu, biashara nyingi wajua vibanda na nini ni viosk ni barabarani tu.
ya yes.
Imepunguza upana wa barabara.
Sasa hapa ningelipenda kusema hivi. Utapata wafanyabiashara wako katika kwa barabara. Hii barabara hawa wakujipeleka.
Ndio.
Hawa wamekuwa allocated na county government na wanalipa hiyo ground rates. Na pia county government ina collect ushuru kutoka hapo. Hawa wanakata license. Kwa hivyo hata utapata vibanda zingine zimewekeshwa nini? Stima.
Tayari.
Nguvu za umeme. Kumaanisha hawa watu wako tayari kuendelea.
Tuendelee.
Na hizi vibanda haziwekeshi tu na mtu yoyote. Ukitaka kujenga kibanda lazima ukuwe na plan. Lazima ukuwe na plan. Na hii plan anayepitisha ni nani? Ni serikali. Either serikali kuu au hii serikali ya kaunti.
My account.
So wakati ambapo unaambiwa kwamba umeweka kwa barabara,
Nani alikupa?
nani alikupea ruhusa? Watu huwa wanatoa vyeti.
Tayari mtu ana stakabadhi bwana.
Mtu ako na stakabadhi na hizi vyeti, yeah, hizi vyeti zimepewa na county government au national government.
Sema nilikuwa cleared.
Kwa mfano nataka kupeana tu kama hii demolition ambaye Kanduyi.
Ni Kanduyi.
Kanduyi kuna nyumba zingine hapo I'm sure wakati ziliwekwa hapa hata labda mimi sikuwa nimesaliwa mapema kabisa, na zimekuwa hapo kwa serikali mingi.
Mapema.
Tumekuwa serikali kuu, tumekuwa na hawa marais wote.
Ndio. Sasa huyu ni watano.
Huyu ni watano. Na pia kaunti hapa tumekuwa sasa ni gavana wangapi?
Sasa ni wawili lakini terms sasa hii ni term ya ugatuzi 2013 to hii ni miaka 10.
Ni miaka 10. Hizo buildings zimefanya nini? Zimekuwa pale.
13 years of ugatuzi. This is the 14th year.
Yeah, ukatusi.
14 years, yes.
Kwa hivyo hawa watu wako amka tu from nowhere na wakafanya nini? Wakaweka pale. Sasa ile kitu ambayo inastabisha sisi ni kwamba mtu anaambiwa atoe na achapewa mahali pa kuenda. Sasa hapo ndio tunakosana na county government. Kwa sababu hata hizi vibanda ambazo zimewekwa kila mahali ambapo haitakikani. Inatakana ukiambia mtu leo toka hapa, inatakana umuelezee kwamba this is an alternative site. Lakini sio tu waambie mtu toka hapa na haijulikani huyo mtu anaenda wapi. So sisi tunauliza serikali kuu na serikali za kaunti ya kwamba wakati ambapo wanataka kuwekesha hawatuambii kwamba hapa wameweka vibanda na wanaokota ushuru na hata stima zinawekwa na wako na meters, they pay the government.
Ndio.
Inatakikana waseme sasa, kwa vile population yetu imekuwa kubwa, sasa tunataka tuwa relocate a place, not just pushing you from nowhere.
Muambiwe. Waambiwe unaenda wapi?
We don't advocate for grabbing. Wale watu ambao wamegrab land, hiyo that is a different thing.
Ndio.
Lakini kama waligrab land na wamekaa miaka hizo zote, then they own the place.
Wakilipa, wakilipa.
Kwa sababu hata saa hii wewe ukikaa wewe ukikuwa na mfanyakazi wako wa shamba zaidi ya miaka 7, ujue akikupeleka kotini lazima utamkatia shamba kwa sababu ame own that place.
Ndio. Shamba.
So ndio tunasema ya kwamba wale watu ambao wanatolewa Kanduyi, wale watu ambao wanatolewa kwenye vibanda, tunaambia serikali ya kwamba muwapatie an alternative place ya kufanya. Hao watu wamechukua loans, wakipitia kwa hiyo kibanda, bank inakuja ina assess, inakuitisha permit, unatoa. Alafu sasa kwa sababu ya uko na permit, wanajua hapo mahali pako ni permanent.
Permanent.
So wanakupatia loan. Sasa wakishakupatia loan na wewe unakuja kutoa leo, una expect huyo mwanabiashara atatoa wapi pesa ndio aweze kulipa hiyo loan?
Atatoa wapi pesa za kulipa?
So tunawauliza viongozi wakuwa considerate, wasikuwe wakideal na watu ni kama wale watu ambao hawajulikani. Wale watu wamegrab land along, let's say like Webuye airstrip and Bungoma airstrip, na Najua kumekuwa na onyo mara kwa mara kuhusiana na Bungoma Airstrip na kuhusiana na Webuye Airstrip.
Ndio. Yes.
Wacha watu wafanye nini? Watoke.
Mapema.
Watoke mapema na wapewe notice ya kutosha, kwa sababu pia wamewachiliwa. Wamewachiliwa, wamekaa hapo muda mrefu na watafika mahali they will own the place. Kwanza kama hii Kanduyi mtu anatolewa anaenda wapi?
Sasema ndio.
Mtu alizaliwa hapo, amezaa watoto hapo, amepata wajukuu hapo, amepata vitukuu hapo, na sasa unaambiwa siku moja toka uende.
Toka ni ardhi ya serikali.
Kwa hivyo mipangilio inatakana sisi kama wanabiashara pamoja na serikali kuu au county government tufanye pamoja ndio tuweze hii mambo yote iwezeshe.
County. Ndio.
Ndio.
Asante. Na tuje kwa Bwana Kilongi, if kama kuna kivyovyote vile mnashirikiana na serikali za kaunti ili kwa maanake masoko mengi sasa yanamilikiwa na serikali za kaunti. Mambo ya masoko na biashara sasa ni serikali za kaunti. Serikali kuu ikija ni kuingilia, kusaidia tu. Lakini je, mna forum yoyote ambayo mnasemezana na uongozi wa kaunti na kuweka vitu ambavyo vinawafaa wafanya biashara, ama serikali za kaunti zinachukua hatua tu bila kuwahusisha kama Chamber of Commerce?
Naam, ni vyema msikilizaji apate kujulishwa kwamba katika Chamber of Commerce and Industry tuna work closely na county government. Kwanza kabisa, kulingana na sheria yetu ya trade na hata constitution ya Kenya, inatakana tukuwe na mwakilishaji wa private sector kwa committee mbalimbali kwa county. Mambo ya Liquor and Licensing Board lazima tukuwe na mtu yetu pale. Ukikuja hata kwa masuala ya health budget and economic planning forum, lazima mtu ya chamber akuwe pale. Hata kwa maji, Nzoasco, unajua Nzoasco cuts across all the clusters, lazima mwakilishaji wa wafanyabiashara akuwe pale, so that wanapopanga masuala yao yeye nawe awe pale kutetea maslahi ya wafanyabiashara.
Ndio.
Isitoshe, kama Trans Nzoia sisi tuko na calendar of events. Mimi nimekuwa kwa ofisi, this is now my second year. Unlike mwenzangu hapa, sisi tulikuwa na malumbano kabisa kabisa mpaka ofisi kuu, watu walitoka Machakos, Eldoret, all those kina Baringo, they had vested interest.
Ndio.
Mara ya kwanza tulipopiga kura zikatibuka. Mara ya pili nilipokuwa nimeshinda, mambo ya court orders ikakuja, lakini kulingana na sheria ya chamber inaweza kuwa acclamation ama voting or whatever. So eventually tulipomaliza kura zetu ndio tukaanza mikakati. The first thing we decided ni mambo ya courtesy calls kwa county government, hizo department zote na those major stakeholders wale kina Kenya Seed, Mount Elgon, Orchards and all those, ambapo sasa we are fostering that close ties, kwa sababu serikali hawezi fanya kivyao na Chamber of Commerce tufanye kivyetu. Lazima tuwe na uwiano ndio tufanye kazi yetu vyema. So kwa kujibu swali lako ni kwamba we work closely with the county government on some matters. Kuna zingine hatuelewani na that is where now the tire meets the road. Kila mtu anaenda zake. Lakini ningependa kushukuru kwamba the current regime ya Trans Nzoia ikiongozwa na Bwana Natembeya, gavana wetu, wamekuwa watu wa msaada kwa sababu wamekuwa wanatusikiza kila mara tukiwa na issue. Tumekuwa tunakuja pamoja kwa sababu tumeestablish ile inaitwa Governors Round Table Talks. Tunakutana mara kwa mara, either breakfast ama mambo ya dinner, tunasemezana, tunaleta wafanyabiashara on board, wanakutana na wale CEC wote, ma chief officers, bwana governor mwenyewe, alafu tunasemezana. Hata Biblia wanasema njooni tusemezane. Tunapofanya hivi inakuwa rahisi, na tunatambua pia kwamba kwa sababu mambo ya county government kuna mambo ya county assembly na executive. So pia tumekuwa karibu karibu sana na county assembly. In fact, our first courtesy call tulipotua hatamu ya uongozi tulienda kwa county assembly tukakutana na speaker Bwana Andrew Wanyonyi ambaye ni rafiki yetu sana, na tukawasilisha masuala yetu. Manake ukiona executive maneno yanaenda sekemnege, inamaanisha kwamba sheria zile, unajua saa hizi sio bylaws tena, these are laws zenye si municipal kama zamani, these are government.
Yes.
So zile sheria ambazo wanapanga katika county assembly, ni vyema pia nasi tuzungumuze na county assembly leadership, ambapo sheria zenye zinapitishwa siwe za manufaa na kuwezesha uboreshaji wa biashara katika kaunti yetu. So tunatambua uwepo na umuhimu wa county assembly katika county government. Tunatambua umuhimu wa executive, na kama Chamber chapter Trans Nzoia tumekuwa tunafanya kazi karibu sana. Hata mambo ya national government, iwe mambo ya security, county commissioner, county commandant, huwa wakati kuna shida yoyote tunakuja pamoja. Ikikumbukwa hapo nyuma kidogo tulikuwa na visa za insecurity katika Trans Nzoia.
Yes.
Kuna vijana walikuwa wanatumia pikipiki wanapiga wafanyabiashara risasi so na chamber tuka raise our concern, na tulipo raise concern, bas county government ikaita the security agents, wakaleta on board all the security agents and stakeholders, na tukakubaliana kwa kauli moja, na kutokana na yale makubaliano we had to ground all those robberies and security.
Ndio.
Saizi Kitale, licha ya kusema it's not 100%, but ni town yenye unaweza tembea, isipokuwa changamoto yenye tuko nayo sasa kama Chamber of Commerce. Afadhali chair wangu hapa wa Bungoma, yeye kidogo anaweza pumua. Sisi Kitale town iko sandwiched na government organizations, na zile ni zile za Nairobi National.
Institutions.
Unapoingia town pale kwa roundabout, kwa flyover, unakutana na forest, hiyo iko under the forest department.
Ndio.
Unapoenda upande mwingine tuko na prisons. Sasa ili forest ina stretch all the way from roundabout, showground, ipite district hospital, iende mpaka stadium kule mbele. Na hapa katikati ya town tuko na railways. Na upande mwingine sasa opposite tuko na prisons. Sasa unaona upande mwingine tuko na Karuro. So unaona expansion ya town yetu ikuja ile level ambayo tunatarajia is a challenge. Na kila mara wale viongozi ambao wamekuwa kwa uongozi tumekuwa tunawaalika kwa mkutano, tunakutana.
Ni kweli.
Governor amekuwa anatuita, tunasemezana, we pass resolutions, anakimbia Nairobi. Alafu ma presidents wanapokuja wanapeana declaration, but nothing so far has been done. Unapopata kama hiyo shamba ile shamba la railways, wakati libomolewa na watu wakahamishwa, kidogo uchumi ilitingizwa.
Mkaambiwa inakuja, ukasema wanakuja kutengeneza vitu hapo.
Na saa hii ni msitu, saa hii ni vijana ya mtaani ndio wanachezea pale.
Unakaa hapo.
Hii imekuwa msitu sasa, ni kufyeka. There is nothing serious that is taking place there. Na ndio sababu tunasema tusipofanya kazi karibu wa karibu na serikali ya county, hata ukienda pale down, nimekuwa Suam border juzi, na pale pia we are disadvantaged kwa sababu upande mwingine wa Uganda hao wako na well defined structures, so biashara zote na pesa zote ziko on capital flight zinaenda Uganda, alafu huku kwetu hatuna nafasi ya kujenga soko, manake ile shamba ambalo lina border Uganda sasa kwa Suam ni it's under the forest, so they have to do the degazettement ndio tupate nafasi ya kupumulia. So juzi tumekuwa na rais amekuja, Bwana Ruto amekuja Kitale na akadeclare katika ile mambo yake ya kusema mambo matatu, na akasema wale wenye waligrab shamba ya serikali wanaenda kutolewa, kwa sababu wafanyabiashara wanafanyia biashara zao on the streets.
Matatu.
Kitale is so congested on the streets. So na tumesikia tena kuna wanasiasa wameingilia kati, wanasema hawataondolewa. Surprisingly wamewacha masuala ya in their own backyard. Masuala ya Kitale ni swala nyeti. It's not an issue.
Kweli.
What they are treating is they are treating symptoms rather than the root causes of the problem. Manake kama town tunatarajia ikue, lazima tukue na maelewano. Hao watu wafanyabiashara wetu ambao ni members wa Chamber of Commerce wanaumia. Wakati wa jua wanapigwa na jua kali, wakati wa mvua wananyeshewa, wanafukuzwa na kanjo. Isitoshe hawana facilities, vyoo and those other amenities, nothing. But licha haya yote, every other day wanatozwa ushuru. It's just quite unfair. Ndio sababu tunapigania masuala hayo, na tumekuwa tunakuwa na mikutano yetu mara kwa mara, including hata ile tumekuwa nayo, na tumekubaliana kabisa, tumekubaliana vizuri na hiyo maafisa wahusika and the respective departments kwamba something got to be done.
Ndio.
Asante.
Asante. Na tunasalia sasa na dakika 18 kabla ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi msikilizaji, hii ni West FM stesheni ya Kikwetu. Tunasema na Bwana Titus Kilongi ambaye ni mwenyekiti wa Chamber of Commerce Trans Nzoia na vilevile John Max Wafula ambaye ni mwenyekiti wa Chamber of Commerce Bungoma. Na Bwana John Max, sijui kama una habari kwamba June mwaka huu, 1st of June, tutakuwa tunaandaa Madaraka Day hapa Bungoma. Sasa Chamber of Commerce mnajipangaje? Wajua lazima mjipange ili wafanye biashara wawe in position kujua kama ni wale wa hoteli, vyumba vya kulala, wafanye biashara wa kawaida. Mnajipanga ama mmekaa tu?
Yeah, asante sana Mr. Nabangi. Kabla ya hayo ningependa kushukuru sana kwa sababu siku ya leo ni mzuri. Wewe ulihakikisha ya kwamba Chamber of Commerce ipewe nafasi ya kuweza kuongea juu ya watu wao. Nataka kukuzia ile swala ambalo ulisema kwamba if we are working together with the county government.
Yes.
Indeed we are doing it.
Ndio.
Kwa sababu katika budget tuko na komiti mingi ambazo ziko za maji, tuko na budget and economic planning, tuko na trade loans. Nataka kumshukuru Bwana Governor Kenneth Makelo Lusaka kwa sababu katika zile committees Kenya National Chamber of Commerce ziko represented very well, na nataka kushukuru sana. Jambo lingine ambalo ulikuwa umesema ya kwamba how do our people benefit kutokana na Chamber of Commerce.
Kuwa wanachama.
Sisi huwa tunahakikisha ya kwamba tunatafutia members wetu soko, na pia tunapeana kitu inaitwa COO, Certificate of Origin. Kama kwa mfano kama kahawa, ukitaka ku export kahawa, sisi tuko na ndio tunapeana Certificate of Origin. Wewe ukiwa member itakuwa ni rahisi sana. Kama East Africa Heavy Chemical ambayo iko kule Webuye, sisi ndio tunawapatia Certificate of Origin. Pia kuna SACCOs ambazo za kahawa, society za kahawa pia juzi zimetuuliza kama tunaweza wapatia Certificate of Origin. Tuko katika hiyo hali ya kuweza kupeana. Pia tunatengeneza vitu zinaitwa international investment forums. Mwaka fulani ukatuzi wetu wa kwanza tuliweza kuwa na International Investment Forum. Tunahakikisha ya kwamba watu wanakuja kuonyesha zile bidhaa zao ambazo wanaguza kule nje ili tuwatafutie masoko. Bungoma mwaka huu tarehe 23 tutakuwa na Kilimo Expo.
Ndio.
Kilimo Expo itakuwa hapa Weyeta Farm. It's about 4 kilometers from this town. Itakuwa pale na tunataka kualika, tumeandika tayari mabarua, tunamwalika Governor Ken Makelo Lusaka kwamba hiyo expo iko on, tunaendelea, itakuwa tarehe 25, lakini itakuwa siku moja peke yake. Wakulima watakuja ili wafunzwe mambo mapya ya ukulima, smart farming. So nataka kuwaomba kwamba farmers wote na wale na hata shule ambazo ziko na zinasomea agriculture pia tunaomba kwamba waweze kukuja tarehe 23 na
Na sasa kuna mtu atauliza kwamba Kilimo Expo na nyinyi wafanyi biashara mtanufaika aje na Kilimo Expo? Wafanyi biashara.
Kilimo Expo. Kilimo Expo, vile unajua tulisema kwamba agribusiness hao pia ni members wetu.
Mnafanya kilimo biashara.
Kilimo biashara. Kwa hivyo anything ambayo unafanya watauza, na hiyo sasa hapo hiyo ndio nafasi yetu.
Kutokana na kilimo watauza.
So tunawaomba wakulima ambao wako karibu na wale ambao wako mbali, tunawaomba wakuje. Tumeweka mikakati kabambe za kuwaweza kuwatoa mashinani wakikuja. Kila sub county tuko na mipango zake, watakuja katika kilimo. Tayari mambo yanaendelea, kama ni kupanda, upanzi tumeshafanya, na sasa tunataka kualika governor, CEC agriculture, CEC trade, kwa sababu sisi tuko under trade, Tunaomba kwamba mkuje katika hiyo Kilimo Expo na sisi wote tutafurahia, watu wetu watafurahia. Apart from just giving kupeana tu mbolea na hawana ile akili ama hawana ile ujuzi mzuri wa kuweza kupanda mahindi au maharagwe hata ndizi, hii vyakula zote. Wacha watu wakuje huko siku hiyo waweze kufanya namna gani kujifunza. Tuko na watu ambao wamesomea mambo ya kilimo, tuko na watu huko specialist, mkuje ili muweze kufundishwa na tutafurahi sana.
Ehe, sasa ndio. Sasa tuje kwa hili la kujipanga kwa ajili ya kuona focus yenu ya June tarehe 1.
Yes. Sisi Bungoma tumejipanga na mwenzangu hapa Bwana Kilongi, najua ya kwamba hiyo siku ni kubwa.
Ndio.
Huenda labda Bungoma peke yake haitaweza kuwa na nafasi ya kulala.
Accommodation.
Accommodation labda inaweza kuwa ngumu. Hapa tumeongea na Bwana Kilongi, tumeongea na Bwana Kibisu ambaye ni chair wa Kakamega, na pia hapa Malaba Busia tumeongea na hawa kwamba waweze ku accommodate watu wetu, lakini hapa Bungoma tuko na mahoteli mingi sana.
Ndio.
Hoteli hapa kwetu tuko nazo mingi.
Hoteli Bungoma nasikia inafuatana na watu wa Kisii na Nyanza bwana. Kwa hoteli wingi wa hoteli nyingi.
Kisii na Nyanza. Yeah, wingi na ni safi. Sio tu hoteli hivi, ni hoteli ambayo inaweza kuhost rais wetu wa hii nchi.
Hivi hivi. Sasa kuziposition na visibility ndio mmefail.
Yes. Sasa no, hatusemi tumefail, hatujafail kwa sababu katika chamber chairman ambaye anasimamia hospitality na tourism anatoka Kakamega, na members pia wametengeneza nini yao, group yao ya hii hospitality.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaendelea kuhakikisha ya kwamba watu wajue kwamba tuko na hotels hapa. Tuko na hotels kama Royal Suites iko tu hapa, hoteli mzuri sana, najua watu wengi labda hawajaenda pale. Tuko na Paradise Hunters, tuko na Wanangali. Those are big hotels ambazo zinaweza host mtu yoyote yule.
Mtu yeyote wa ngazi yoyote ile.
Sio hoteli ambazo ni za mchezo.
Eti watu wache eti.
Vile umesema tu tunafuatana, hata labda tunashinda Kisumu, hata labda Nyanza tunaishinda.
Ndio, na Kisii na Nyanza. Ndio, kwa hoteli kuwa nyingi hapa Bungoma.
Yeah. Kwa hivyo tumejipanga na tunataka kuambia governor ya kwamba tuendelee kuwa pamoja, tuongee kuhusu na tusipoteze hii business opportunity ambayo hivi karibuni inakuja.
Unajua kuanzia mwezi wa 5, mwezi Mei hadi June lazima muwe mmestrategize.
Yeah, tuko sawa. Yeah. Tuko tunatakana tusitatu vizuri tukiwa pamoja na governor wetu, aite watu na hata sisi tutamuita ili tuweze kumwambia tujipange jinsi ambavyo tutaweza kumpokea rais wetu.
Mi naonea 18 mambo ambayo yatawakwaza sana hapa Bungoma, kwa mfano maji, alafu usafi na umeme. Maji, usafi na umeme huenda yakawa let down wafanyi biashara wakati huo mkijitayarisha kuandaa wageni wa sikukuu kama Madaraka.
Yeah. Upande wa umeme, nafikiri umeme mara hii Bungoma iko stable.
Mko stable.
Bure saizi ingekuwa tayari imeenda mara tatu mara nne.
Imeanza.
Nataka kumpongeza sana manager wa Bungoma ambaye ni Eric Lagat.
KPLC. Anafanya kazi.
Anafanya kazi mzuri. Umeme umekuwa stable, hata ikipotea kidogo muda mfupi imerejeshwa.
Unarekebishwa. Sasa maji na usafi mtafanyeje?
Maji na usafi kidogo katika Nzowasco tuko na mzozo kidogo. Sisi na mandugu zetu wa Trans Nzoia kuna maneno inaitwa declustering.
Ndio.
Lakini ninaomba Mungu ya kwamba vile tumeongea na MD Bwana Maruti kuhusu mambo na masuala ya maji, wajipange ili waweze kupamba enough water ambayo kwa miezi miwili kama kutoka Mei mpaka Juni tusikuwe na shida ya maji.
Ndio. Yes.
Already we have engaged them, we have talked to them na tunatumai mambo yatakuwa kabambe. Usafi natumai tulimekaa na Mr. Sasita ambaye ni waziri wa Physical Planning and Land, na tumeelewana ya kwamba mambo ya masuala na usafi lazima yafanyike.
Watasema wafanyi biashara ndio wanatupa taka sana. Yaani hamna mahali specific, kama kwa mfano katika masoko haya, hii town kwa manake imejaa biashara, Wafanyabiashara ndio wanatupa taka tu kiholela. Je, hamna specific site?
Sasa hapo county government inatakikana, hapa awali tumekuwa na zile mitungi za kutupa taka karibu mita kadhaa unatupa taka, lakini kwa sababu zimezeeka tunaomba wizara ya lands ili waweze kurejesha tena na mambo na uchafu.
Ndio.
Lakini Bungoma imejaribu kidogo, ukienda town ukiona kidogo kuna wamejaribu sana.
Ya, mko. Ndio.
Hatuwezi sema completely ya kwamba Bungoma ni chafu.
Kwamba mmefail.
Wamejaribu sana. Bungoma nafikiri inafanya vizuri na tunaomba waendelee kufanya hata vizuri kuliko
You're doing well. Vizuri zaidi. Hasa drainage ndio ukiwa.
drainage ambaye ni shida. Lakini pia drainage katika hiyo barabara kubwa, hii maji mengi yalikuwa yanatokea huko ikiingia, lakini kwa sasa nafikiri drainage ime improve.
Yes. Imekuwa diverted, maji yaelekee kwingine.
Yeah, inatakana wa divert, imepakia pali kidogo tu ambayo inatakana waendelee, especially kule sokoni, ile
Ndio. Stage ya.
stage tunaomba bwana governor utusaidie kule stage haiko sawa, drainage yake sio mzuri.
Sasa inamaanisha more stakeholder engagement inastahili iwepo tukielekea June ili muwe mmejipanga sawa sawa.
Yes. Yeah, ukweli.
Ndio. Na tukielekea Trans Nzoia sasa kwa Bwana Kilongi. Bwana Kilongi, kwa manake mizozo uwepo tu ya kung'ang'ania ni nani anastahili awe wapi. Je, maslahi ya mfanyi biashara Trans Nzoia, kwa mfano wale ambao wapo katika town yenu ile Kitale kwenyewe, Kitale mjini, sasa mnafanyeje ili kupanga mji wenyewe ambao bado mnang'ang'ania nani anastahili awe wapi? Mtapangaje iwapo mizozo itazidi mipangilio ambayo inastahili iwe?
Kwetu kama Chamber of Commerce hatuna mizozo kabisa. We are working as one team and wakati kura ziliisha tuliamua tuje pamoja tufanye kazi kwa minajili ya kuwapigania wafanyabiashara masuala yao. Na kama chamber tuko na mipango kabambe, manake tunaposema tunataka ma investors, mara kwa mara chenye governors wao waelewi ni kwamba unaanzia nyumbani kwanza, you woo that local investor, naye ndio avutie ule wa nje. So you go to start by cleaning your house from inside, halafu ndio toke pale nje. Lakini saa zingine utapata governors wanakimbia kufagia huko nje, mara wameenda huko nje, sijui ati mambo gani wanaenda to woo investors. Na we have achieved very little kwa wale wenye wanaenda kule nje, kwa sababu the number one investor ni that local investor. Kama Chamber of Commerce tumepropose mipango mingi ambayo itakuja kuvutia wafanyabiashara na especially wale hata wa kutoka nje, kwa sababu nakumbuka tumekuwa tunaenda trade delegations huko nje, tunapoleta wawekezaji they have been hitting us knack previously from the previous regime kwa sababu ya unconducive environment, na already umekuzia masuala ya stima na maji. So we have listed a number of issues yenye tunaona kama county government watafuata itakuja kusaidia kuvuta mwekezaji aje. Na top on the agenda is to decongest the town. Na namna president amesema juzi wanataka kurelocate prison yenye iko katikati ya town iende. Unajua Kitale ndio town peke yake iko na jela tatu. Kuna main prison, kuna annex na kuna remand.
Ndio.
So wakati washatoka inamaanisha kwamba tunakuwa na ample parcel of land, na hata railways tulikuwa tunasema wa degazette and the plans are underway and at advanced stage. Otherwise kile tungependa, na nafikiria pia mwenzangu hapa huwa wanafanya, we would wish to foster that good working relationship between mambo ya Chamber of Commerce na serikali, iwe serikali kuu pale juu ama ya county government. Alafu number 2, kama Trans Nzoia na kupitia kwa uongozi wangu wa Chamber of Commerce tumepropose kwamba tukuwe na zile vitu zinaitwa tax holidays. Unajua unapokamua ng'ombe pia na itakana umulishe, upige spray na udeworm all this. Unfortunately, serikali mingi wanakamua ushuru pasipo kujali maslahi ya hakuna.
Throughout. Kuna break.
So tungependa Kitale kuna mabarabara zingine kama back streets, ikifika kama weekends wafunge na iwe purely ya kuuza bidhaa to the locals.
Wafanyabiashara wale wadogo wadogo, na tunaenda kuprioritize members wetu wapewe nafasi, kwa sababu utapata wengine wanauza kule kwingine penye hawezi wafikia wanunuzi. Apart from that, tumesema mambo ya apart from the tax holidays, I mean wasiwe wanalipa at least maybe once in a month, wapewe huru wafanye biashara zao. Alafu mambo ya kudecongest tena, utapata shida zingine kwa main streets. Unaona wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa wana offload mizigo yao mchana, wanaleta matrela, bodaboda wako pale tena wana, and you know common sense has to prevail. Kwa nini basi during these weekdays tusitumie back street ku offload mizigo? Hapa Bungoma, mara kwa mara ninapokuwa hapa nafurahia ukienda kama Khetias Crossroads, wanapo offload mizigo yao wana offload na nyuma, lakini utapata ma wholesalers pale Kitale hawatumii back streets.
Yes. Mbele tu barabarani bwana.
Kama wanaona wakitumia mbele basi wao wana offload usiku. Hata kufagia town, kwa nini tung'ang'ane watu wasifagie town usiku?
Ndio.
Alafu tuko na masoko yetu kama matatu Trans Nzoia, tuko na modern market, kuna soko ingine inajengwa pale railways, na kama ile main market ikiisha karibu it's about 97 99% complete, ita accommodate more than 3000 wafanyabiashara 3,000. So na hiyo sasa itakuja kudecongest kabisa, ambapo mambo ya kung'ang'ania itakuwa something of the past. Na pia tulikuwa tumepropose kwamba tukuwe na cleanliness second to godliness. Tunataka kuiga mfano ambapo mara moja kwa mwezi wafanyi biashara watakuwa wanafunga maduka yao, na tumefikia ile azimio siku ya leo, watakuwa wanafunga maduka yao. Tunavaa apron, tunavaa mask, mambo ya wheelbarrow na brooms zote, tunaanza kufagia tauni yetu, ambapo wafanyabiashara kuna wale wamejitolea kwa mambo ya malori yao and other means kusaidia serikali ya county. Tunataka tufagie tauni yetu, na bwana Natembeya amejaribu namna mwenzangu amesema Bungoma nowadays is clean. Hata Trans Nzoia ile mrundiko wa takataka si kama ulivyokuwa pale awali. So hiyo inaenda kuchangia pakubwa. Alafu tuko na shida ya maji na stima. Hata tunaposema namna gani tulete wawekezaji, we have that perennial issue of water and electricity, mambo ya power outages. Wamejaribu jaribu mambo ya maji hatujaafikiana, tunasikia wako na madeni, mara wanakatiwa stima, lakini wamekuwa wanatu engage pia tunaelewa, lakini tukisha establish hiyo tunaona kwamba maneno yatakuwa sawa. Tumepropose to eliminate mambo ya insecurity to a minimum level, tukuwe na CCTV zikuwe installed at strategic points, ambapo kama kuna uhalifu wote utatendeka, playing back itaonyesha tu imekuwaje. Kwa mfano bwana Natembeya, unajua kule tunamuita komando wa maendeleo.
Ndio.
Kuna wale mahasibu nao wake, Wale hawamtakii mazuri. Unaona wakati ame beautify wanakuja wanabomoa, but kama tungekuwa na CCTV it will be easier to we'll just play back and get the culprits.
Ingeonekana.
Kama kungekuwa na increased mambo ya patrols ya maaskari, hiyo pia inge eliminate. We are now in a digital world and we are urging the county government. Saizi tuko kwa ile mfumo wa electronic commerce, e-commerce.
Ndio.
Kwa nini wasiweke wasi install wifi kwa major centers, markets, hata waende sub counties Saboti, waende Endebess, waende pale Cherangany Sibanga, waende Senda Kwanza kule, waweke wifi kuanzia town waende pale, so that a modern business person itakuwa ni rahisi ku access markets kupitia kwa digital platform.
Anaweka social media.
Inakuwa yes, na social media, kwa sababu tusiwachwe nyuma yale masoko ambayo yameendelea.
Ndio.
Saa hizi hakuna mambo ya ati kuandikiana ama face to face. Unakaa at the convenience of your own office or market, unaongea na mwenzako. Kwa mfano tuko na mikutano na mimi tumepanga na wenzetu kutoka Turkana.
Ndio.
Unajua sasa Trans Nzoia is the feeder. Ukitoka Trans Nzoia sasa unaenda Southern Sudan. Mambo ya Turkana ambapo ni jangwa. Wao wote wanategemea Trans Nzoia. So tumekubaliana kama chamber chapter tuko tunaenda kupeleka wafanyabiashara wetu na viongozi wetu na with our counterpart bana John hapa anamjua Ewoi, tumekubaliana yako na hoteli kubwa, tunaenda, we are going to leverage tuone Ni bidhaa gani sisi tunaweza toa Turkana sije situmike Trans Nzoia, na ile hali hao watahitaji the farm produce gani kutoka hapa? Na kuna wale wafanyabiashara ambapo wamesema if we sign that memorandum of understanding, siku ya soko itakapofika, kuna wale wenye wako na malori watakuwa wanasafirisha bidhaa zao kwenda Lodwar at subsidized rates. Last but not the least, tuko na mpango kabambe wa kuestablish zile tunaita business incubation centers, ambapo tunafunza wafanyabiashara wetu namna ya kufanya biashara ya kisasa. Tunaopewa mafunzo na kutoka pale we embrace what is called as value addition. Unapoenda masoko zetu, Bwana Nabangi, utapata kama tuko na msimu wa vyakula, farm produce, utapata nyanya imeoza, unapata maembe imeoza, na ile hali vitu kama nyanya, it does not require rocket science kutengeneza mambo ya tomato sauce.
Ndio.
Already tumepanga makundi kwa masoko yetu na wamama wako very impressive. I mean, they have welcomed the idea so much. Tungependa mambo ya maziwa kuliko kuuza the raw the way it is raw hivyo. Kwa nini tu add value, tukue na mambo ya yogurt, so that we pride ourselves as Trans Nzoia residents to produce our own products that are going to have Trans Nzoia have a dollar driven economy. At least kuwe na kitu yenye nauzwa hii nje, licha ya vitu kama mbegu ile ya Kenya Seed, those are giant.
Nje. Yes.
Lakini kwa huyu mwanasiasa wa chini hapo, hata mambo ya kutengeneza sabuni, biscuits, nini, we want to have our own homegrown products ambapo tukifikia pale circulation will be high and at the same time mwanasiasa, I mean mfanyabiashara atakuwa amenawiri. So to achieve all this, we are urging the county government to fast track the completion ya yale masoko matatu ambayo yako, so that tukuwe na mpangilio kabambe. Kama ni wholesale wakuwe na soko yao, kama ni retail wakuwe na soko yao, kama wanadili na kitu fulani wakuwe na soko yao, na ikiwa vile itakuwa ni vema sana. Otherwise, tunaposhikamana it will be an easier way of doing business in Trans Nzoia. Trans Nzoia is the bread basket of the country, na tutawachwa nyuma kupitia kwa halmashauri ya Chamber of Commerce na uongozi wangu kama chairman.
Yes.
Check the space, tupatie muda kidogo tu, pengine mnaweza kuwa model. Asante.
Umesema mambo ya Wi-Fi nikashtuka sana, kwani mlizindua Kitale Town na Sikhendu? Kwa manake wizara ya ICT yenyewe ndio ilizindua mambo ya ICT Hub na hata wakaja wakaweka Wi-Fi.
Hiyo ni PR, bwana Nabangi.
Kwani Sikhendu na Kitale hamna Wi-Fi?
Hiyo ni PR.
Oh, ilikuwa hadithi.
PR tu. And number two, unajua sheria, mimi katika masters program yangu nilifanya project management.
Ndio.
Kuna before you implement a project, kuna ile inaitwa IADIME. Yeah? Sasa you have to, you know when you talk of IADIME, kuna ile stage yenye iko initiation. You initiate the idea, you initiate the project by conducting the locals.
Yes.
Hawa hawaku conduct the locals. Tulishtukia tu one morning, bwana chair, wanakuja wanazindua without involving the locals.
Inaletwa.
Alafu usha initiate, so you assess the cost benefit, how much will it cost na uta benefit namna gani. So from initiation tuko na you assess, then from there you develop now the product, whether it's a service or a tangible commodity. Then you implement.
Yes.
Usha implement, kuna ile now M&E, monitoring and evaluation.
Evaluation.
All these were never observed. Hao walikuja katika hali yao ya kufanya PR, wakaita wanahabari, nyinyi mlikuweko West FM na other major media houses.
Ndio. Ndio. Yes.
Basi wakasema wamezindua for the sake of pleasing the whole world.
Mimi nadhani Wi-Fi ilizima.
Walipotoka basi walitoka na vitu. Yes.
Hata town ya Bungoma, bwana John Max, town ya Bungoma pia ilizinduliwa hapa bus stage. Hamna Wi-Fi.
Wi-Fi vile mwenzangu anasema ni PR.
Ndio.
Wi-Fi is a process. People must know whether the Wi-Fi is there.
Yes.
Na that's why saa zingine ukienda kwa hoteli unapewa ile password.
Password. Tayari.
Unaambiwa hapa iko hii.
Kuna Wi-Fi ndio hii.
Hata ukienda kwa chumba cha kulala wameandika hapo Wi-Fi, ndio hii password.
Ndio. Password.
Sasa
Bus stage hamna hata password.
inatakikana tukue na kitu ni process. Huwezi tu ingia na kuweka kwa sababu for the sake of putting there.
Ndio.
So kuna kitu ambaye ningependa kuongezea, mwenzangu ameongelea juu ya masoko.
Yes.
Sisi hapa Bungoma tuko na masoko.
Ndio.
Tuko na soko ya Kimilili, tuko na soko ambayo inajengwa na gavana wetu Ken Lusaka Makelo Kamukuywa.
Kamkuywa.
Tuko na soko ambayo imezinduliwa na serikali kuu pale Webuye.
Ndio.
Ningelipenda kuomba wafanyabiashara wenzangu ya kwamba soko inapomalizika, tafadhali mutoke nje ya soko kwa barabara tuende kule ndani. Lakini haya pia yanasababishwa na wasimamizi wa hizo soko.
Pia wanachama.
Utapata ya kwamba wanapeana zile vibanda kwa wale watu ambao wakustahili, wale watu ambao hawakukuwa pale nje.
Yeah.
So tunaomba ya kwamba priority ipewe wale watu ambao wako nje, wakimaliza waingie.
Priority ipewe wale ambao wapo nje. Ndio.
Kabla muanze kutengeneza hilo jengo ama hiyo soko, ilitakikana watu wachukuliwe majina zao zote, waambiwe, wajulikane ni watu gani ambao wanastahili, kwa sababu kabla waanze kujenga uliona there is need ya kukuwa na soko hapa, na sasa ukafanya assessment na ukajua ni watu gani wanatakana waingie. Nataka kuomba gavana hivi, wale watu ambao wanafanya biashara pale polisi, mbele ya polisi pale Webuye, wapewe priority, soko ikiisha waingie pale ndani.
Ndio.
Lakini before soko iishe, naomba bwana gavana, hawa watu wasitolewe pale penye wako, wafanye biashara zao, contractor aje asungushe mabati kando, na hawa wawachwe nje meantime. Wakati ambapo watamaliza soko, hawa watu wote wawekwe ndani. Ninaomba bwana gavana, wasibomolewe zile vibanda zao, kwa sababu ukifanya hivyo uwapatie an alternative place of going. Otherwise tutakuwa tumekuwa unfair tukibomoa hizo vibanda kwa sasa na hawana mahali pengine pa kuenda. So the best thing, wawachwe hapo, soko ikiisha waweze kuwekwa kule ndani, na watu wasajiliwe vizuri, wakimaliza wapewe vile vibanda ndani. Wasipewe watu ambao tena watakodesha hizo zile soko ambayo imejengwa, waanze tena kukodesha hao watu wetu.
Ndio.
Tutakuwa na double entry na wafanyabiashara wetu wataumia ambao wamechukua loans, and they are genuine people who are working.
Ndio.
Ndio.
Asante. Dakika 9 sasa baada ya saa 3 nafungulia laini za simu muda mfupi tu ujao. Msikilizaji, wewe ni mfanyi biashara ama hata iwapo wewe si mfanyi biashara, kwa njia moja ama nyingine unakuwa affected na shughuli za kibiashara, hivyo utakuwa na nafasi ya kuwauliza hawa wenye viti swali lako kupitia 0700352212 na 0745449546. Hii ni West FM station ya Kikwetu. Ninao Bwana Titus Akilongi ambaye mwenyekiti Chamber of Commerce Trans Nzoia na Bwana John Max Wafula ambaye ni mwenyekiti Chamber of Commerce Bungoma. Muda mfupi tu ujao narejea na utakuwa na nafasi ya kipekee kuuliza swali lako.
Kwanza Kiminini na Saboti, sikiliza West FM kwa 104.1 FM.
Mama Nelima, si kawaida yako kuwa na manung'uniko hivi. Kuna nini?
Unajua venye ni uchungu kumpikia mume wako na asile.
Nafahamu, lakini vyema kujua nini hasa kinamfanya kutokula.
Mara tatu sasa akiumega ugali hata mega wa pili anaachana nao.
Huenda hafurahishwi na unga unayotumia. Kwani wewe hutumia unga gani?
Mimi hutumia unga wowote, bora tu nimepika.
Hapo ndio unakosea. Umejaribu Shibe? Unga wake ni mororo na ugali wake ni laini na mtamu.
Unamaanisha ule ugali mtamu uliokula juzi kwako ulikuwa wa Shibe?
Kwangu ugali si ugali kama si wa unga wa Shibe. Na kuambia Shibe ndio mambo yote. Ijaribu leo.
Siwezi kubali unga kunivunjia nyumba. Ah, kumbe siri ni Shibe. Nanunua leo.
Ndiyo, siri ya ugali wenye ladha tamu, laini na weupe wa kuvutia ni unga wa Shibe kutoka Kitale Industries Limited. Shibe inashibisha na unashika maji kwa haraka. Sasa unapatikana kwa bei nafuu kwa duka karibu nawe.
Mkulima, jitayarishe kwa kipindi cha kuelimisha Alhamis hii Februari tarehe 15 kwenye kipindi cha Kilimo Ajira, Apollo Agriculture inapoungana nasi hewani kuanzia saa 2 usiku. Jiunge nasi ujifunze mengi kuhusu ofa zetu za kusisimua kama vile manufaa ya Apollo Maize Bundle na bidhaa zingine za kilimo zinazokuhakikishia mavuno tele kwa msimu ujao wa mvua ndefu. Jifunze kuhusu mkopo wa pembejeo wa Apollo na mipango mahususi za malipo iliyoundwa ili kuhakikisha wakulima kama wewe wanapata thamani ya juu zaidi kwa uwekezaji wao. Lakini subiri, kuna zaidi. Apollo Agriculture inatafuta mawakala wauzaji katika kaunti zetu. Hii inaweza kuwa fursa ambayo umekuwa ukitafuta. Usikose. Sikiliza West FM Alhamis Tarehe 15 Februari saa 2 usiku ili kujifunza zaidi. Mkulima, piga *387*70# ili kupata bidhaa za kilimo za Apollo za ubora wa juu za mahindi na value chain zingine ili kuongeza mavuno na faida yako. Kumbuka ni Alhamis tarehe 15 Februari saa 2 usiku ndani ya West FM.
Malava, Lugari na Likuyani, sikiliza West FM kwa 94.9 FM.
Écoute awa. Engambe to pesanga Normande. Omoni ndenge Magali akoma osala ngai potopoto, akoma okima ngai mpo nazangi Normande. Mawa.
Zonga ye Magali na maboko polele, nakozela yo mama, kobalana na yo. Zonga ye, zonga ye, mon amour, ozonga ye. Zonga ye Magali na maboko polele, nakozela yo mama, kobalana na yo. Libala ntango ebandaka, basusu baloba, basusu batonga, basusu bakana biso.
Naseki eh.
Bolingo esi eumeli, tika bango baloba, tika bango baseka, ezali rythme bato ya mokili. Libala ntango ebandaka, basusu baloba, basusu batonga, basusu bakana biso. Bolingo esi eumeli, tika bango baloba, tika bango baseka, ezali rythme bato ya mokili.
Magali motema, nga nakobenga yo mama mokonzi. Mabe osala ngai, nga nabosana nyonso mpe nalimbisa yo. Okosinga mama, nzoka yo ozalaka boye galigali. Serma tosalaki tokobalana na yo Magali motema. Tuna Jane Kumu, mama na yo ya motema galigali. Nalula yo lokola nalula talatala na tongo ntango nabimaka.
Libala ntango ebandaka, basusu baloba, basusu batonga, basusu bakana biso. Bolingo esi eumeli, tika bango baloba, tika bango baseka, ezali rythme bato ya mokili.
Eloba Lwambo Makiadi Franco, makambo ezali minene. Eloba Lutumba Simaro Masia.
Haya basi, ni 16 sasa zishakatika baada ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo unafungulia, hii ni West FM station ya Kikwetu. Mimi naitwa Nick Nabangi, ninao studioni wenye viti wa Chamber of Commerce Trans Nzoia na hapa Bungoma. Trans Nzoia kule inawakilishwa na Bwana Titus Kilongi na Bwana John Max hapa Bungoma. Na ningependa sasa kukupa fursa kwa manake washazungumza mengi kuhusu Chamber of Commerce. Kama una swali basi niwape wachache fursa ya kuuliza maswali yao, kisha tutakuwa na nafasi ya kubrush maswali na vile vile kumalizia masuala haya ya Chamber of Commerce. Wajua wafanya biashara ni wengi, kila mmoja angalau anajihusisha kwa njia moja ama nyingine na masuala ya biashara. 0745449546 na 0700352212. Iwapo upo tayari kuuliza swali lako, basi fursa ndio hii. Ela.
Hello West FM.
Yes, uko salama?
Niko salama Niki na salamia hao wageni.
Wamesalimika.
Salimika.
Asante. Huyu unampata Market mama yao kutoka Trans Nzoia.
Uliza swali lako Magi.
Swali langu linaelekea kwa Mr. Kilongi. Sasa nataka kuuliza hivi, ameongea mambo mengi, tumefurahi na tumeona anaweza kutulinda vizuri, lakini amesema amekuwa na mkutano na wafanyabiashara wa Kitale, na sisi wenye tunafanyia kando kando, wale wa chini kama Kiminini, Birunda na Kiungani, anatupanga aje? Market mama yao.
Haya, asante. Watu wa Kiminini hapo Kiungani wanauliza wanapangwaje? Bwana Kilongi utawajibu. West FM, hello.
Halo West FM.
Uko salama?
Habari ya Niki? Niko salama maeneo ya Virembe.
Ndio.
Namuuliza huyu mnafanyaje kuwasaidia wafanyabiashara labda kupata kama insurance cover wakati wale wafanyikazi wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ama vile tena ikiwa mnawasaidia kuingia katika insurance cover, huwa mnawasaidia namna gani kufuatilia insurance kwa fidia wakati wanapata mikasa kama tunavyoona ile mkasa ambao ulitokea pale Brigadier?
Haya, asante fundi Sami anasema iko Virembe. West FM, hello.
Halo, West
Upo eh?
Mwalimu vipi?
Salama, unaitwaje ukiwa wapi?
Huyu ni Elwanzo wa Marafiki Kakamega County.
Ndio.
Sasa mimi nauliza hawa wageni, nimejaribu kufuatilia hiyo maelezo. Wanasaidia watu wa hapa chini kabisa, hapa vijijini, ama wanagwamia kule juu? Kwa sababu kuna wafanyabiashara wadogo kabisa wako huku ndani, alafu kuna wale wakubwa wakubwa wako pale juu. Sasa wanakuja mpaka chini hapa ama wanagwama tu kule juu, alafu wako Kenya nzima ama ni kaunti kadha wa kadha pamoja?
Haya, asante. Ningependa tuanze na hawa bwana Kilongi. Margaret ashauliza mnapangaje watu wa maeneo ya pembeni isipokuwa town tu?
Asante sana, nafurahi kusikia masuala kama hayo. Hiyo ni ishara kwamba wanatusikiza.
Kweli.
Chamber of Commerce iko well structured, namna mwenzangu chair wa Bungoma alisema, tuko na chamber president pale Nairobi, tukuje regional directors, alafu tukuje county chairman. Hao ni wana control county mzima. Zile biashara zote ambazo ziko kwa county ziko under chairmanship ya Chamber of Commerce. Na kama sisi Trans Nzoia, mipangilio ambayo tumekuwa nayo baada ya kutoa uongozi ni kwamba tulianza na mambo ya county, tumekutana na market leaders wa town, wa municipality. Now leo tumekutana na county government. We want to roll out sasa ile mipango, we want it to be replicated kwa sub counties na mpaka pale that small shopping center. One week back tulikuwa na feasibility study pale Endebess, na tuko na wawakilishi wetu pale mashinani. Huenda pale awali hawakuwa wametambulika, lakini kwa saizi tuko na wawakilishi wa ule mfanyi biashara wa kuuza omena, Shelby ya omena, huyo ni wetu. Ule wa kuuza miwa, ule ni wetu. Huyo hawker wa kuuza sweet na earrings, huyo ni wetu. So tutaenda mpaka mashinani, tutakutana na wao ambapo to solidify our structures so that kuanzia uongozi wetu pale mashinani utakuja mpaka county level, na ukifikia county level maswala ya wale wafanyabiashara wadogo wadogo wenye wako sub counties na hata location na zile vijijini, pia maswala yao yatasikika. Hata hivyo, unajua sisi hatutetei kila mfanyabiashara. Kwa mfano, utapata pengine mtu amebomolewa kioski yake, na yeye ndiye anakuwa mtu wa kwanza kwenda kwa media na kusema Chamber of Commerce hawatutetei. Unajua ni kama hii ni mganda. Wewe huwezi piga foleni uende kwa ATM kwa Cooperative Bank unaenda kutoa pesa ile hali wewe si mwanachama. Ingawa huwa tunawasaidia sana, mara kwa mara tunawapigania masuala yao. Ile tunawahimiza ni kwamba let them enroll in large numbers kama members wa chamber. Tukifikia pale tunapata nguvu na tutawatetea. Alafu ule amesema mambo ya coffee farmers na mambo ya insurance, masuala mengi yatajibiwa na kushughulikiwa wakati wewe ni member. The moment unapokuwa member, tunakupatia tutakuinduct, tutakupatia what it's undertaken kama chamber as a lobby group. Nilivyoanza kusema we play that advocacy role. Tuko na members wa chamber Wao ambao wana run insurance companies. So insurance companies pia ni members wa Chamber of Commerce, na katika ile mikutano yetu ya mara kwa mara huwa tunawaleta on board na tunashughulikia members wao wapewe better terms, sio kama ule member mwingine. Hata banks ukikuja kama Trans Nzoia, kuna Faulu, kuna Cooperative Bank, kuna Sidia. Wakati tuko na mikutano yetu, wanakuja tunapatia nafasi yao ya kuuza products zao, but at the same time wana sponsor hizo events. So mtu anapokuwa mwanachama, masuala mengi yatajibiwa, kwa sababu kupitia zile common forums tunakuwa na all the stakeholders wa hiyo mambo ya commerce and industry. Hata wakati wa mfumo wa kupanda unapokaribia, wakati tuko na hiyo kongamano, utapata MD wa Kenya Seed, marketing manager wa Kenya Seed wanakuja wanasemezana na members. So members is not, it's just membership is not limited. Wakulima pia ni members wetu. Alafu la mwisho, kuna ule ambaye amesema huwa tunasaidia tu wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa ama pia na wale wadogo. Nafikiria pengine hakutusikiza, lakini ni vyema turudie. Tulisema Chamber of Commerce we define into two. Commerce ni mambo ya business that deals with buying and selling, especially hiyo inacover mambo ya micro, small and medium enterprises. Hawa ni wale wafanyabiashara wadogo wadogo, hata wale wa kuuza maji. Hata kuna wale wanalipa membership kwa mwaka mmoja 500, 1000, vitu kama hizo. Na tuna extend. Sasa unaposema commerce and industry, sasa tunakuja kwa masuala ya industry. Najua kama Bungoma ma industry si mingi, lakini Trans Nzoia tuko na KCC, tuko na mambo ya Western Seed, tuko na kina mambo ya Kitale Industries, wale watengezaji wa kina unga ya ngano na nini zile.
Ni kweli.
Ukienda pale mlimani tuna flower growing and I mean exporting companies. All those hawa ni members wa Chamber of Commerce. So malipo yao ni tofauti. Manake tukienda kama Mount Elgon Orchard, huyo ni mtu wako mpaka na uwanja ya ndege katika shamba lake.
Ndio.
Na wafanyabiashara, I mean na wafanyikazi zaidi ya 3000. Sasa huyo analipa maybe 500,000 shillings. Lakini yule mama mboga wa chini huyo, hata tukiona ako na ile moyo ya kuwa member, saa zingine na I will refer to mwenzangu hapa, saa zingine hata huwa analipia, sisi tunalipia hata wale wafanyabiashara wetu ndio wapate benefits za kuwa member, na wanapokuwa members wanapewa certificates.
Ndio.
So wakati masuala yote yanatokea, hata wakati wa voting, voting rights is by certificate. Ule industry yako na certificate, kura yake ni moja. Ule ambaye ni wa kuuza omena ako na certificate, kura yake ni kama ya huyo tu. Yeah, sasa hiyo kabisa inasaidia.
Ndio.
Sawa, labda kuongezea, ningelipenda kuambia ule mwenzetu ambaye amesema ya kwamba kama unasaidia wanabiashara wadogo ama wale wakubwa.
Bwana Ndio.
Sisi Kenya National Chamber of Commerce, vile niliwaambia hapa awali ni kwamba iko all over the country, na structure niliwaambia tuko na chamber president, tuko na CVP ambaye ni vice president, tuko na regional directors, irudi mpaka tukuwe na chairman, vice wake pamoja na 9 directors. Na sisi tunafikia wafanyabiashara wote, na tumesema mama mboga, tumesema bodaboda, nafikiria kuwa ametusikia, lakini ni hivyo. Kwa sasa hivi chamber iko na program inaitwa Jiinue. Jiinue program inapeana pesa kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 200,000. Na ndipo wewe uqualify kupata hizo fedha, lazima wewe uwe mtu ambaye unafanya biashara. Na kama wewe unafanya biashara wewe ni member wa chamber, wewe una qualify kupata hizo fedha. Na hizo fedha unapewa with a single digit, inamaanisha ya kwamba less than 10% interest rate. Na hizi pesa unaweza lipa kwa miezi 2 mpaka miezi 4, na wanabiashara watafaidika. Kama wewe biashara zako ziko za shilingi 5,000, unaitisha shilingi 5,000. Na pia kuna zile mechanism ambayo imewekwa kuweza kujua whether wewe uko katika biashara ama hauko katika biashara. Kwa hivyo tunaomba wafanyabiashara wadogo wadogo muweze kujiunga na chemba. Ndio maana tumeweka shilingi 1,000 kuwa memba.
Wewe ukiwa kama mama mboga. So Jiinue program, watu wamefaidika. Kuna wale ambao wamepata shilingi 200,000, kuna wale wamepata shilingi 150,000, kuna wale wamepata shilingi 19,000, kuna wale watu ambao wamepata pesa mingi. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, ukichukua pesa lipa deni, kwa sababu wewe ukichukua hizo pesa na uingie katika kichakani, ujue mambo yako ya biashara imefanya nini, imezama. Hakuna mtu ambaye anajitegemea. Watu wengi ambao unaona wanajenga hizi nyumba kubwa kubwa ni pesa ambazo wameomba na wanahakikisha kwamba unalipa. So credit limit yako ndio ikuwe mzuri, hakikisha ya kwamba unafanya namna gani, unalipa deni na unachukua nyingine. Kwa mfano, ukipewa shilingi 100,000 na ulipe umalize, ukirudi unaweza pewa, unaweza ongezewa, your credit limit itakuwa imepanda, utapewa shilingi 150,000 na uhakikishe kwamba umelipa. Usiende chini ya maji uanze kusema oh, kama trade loans. Watu wengi hapa walikuwa wanasema ya kwamba hizi pesa ni za siasa. Trade loan sio pesa ya siasa. Ukipewa pesa, enda fanya improvement katika biashara zako na uhakikishe hizo pesa umerudisha, ndio ule mtu mwingine pia aweze kufanya nini, aweze kufaidika katika hiyo biashara. Kwa hivyo tunawaomba mjiunge na Kenya National Chamber of Commerce, ukiwa Trans Nzoia, ukiwa Lodwar, ukiwa Kwale, ukiwa wapi, hii program inaendelea. Asante sana.
Ndio. Na ningependa kujua hili la je, kama mnaandaa mipango yoyote ile ambayo ipo kwenye pipeline ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na products kutoka kaunti zenu, products ambazo mtauza si katika kaunti zenu tu, si katika kaunti jirani, lakini pia kimataifa. Kuna mpango kama huo, Bwana Kilongi? Maanake wewe umesema Trans Nzoia mmebahatika kuwa na sekta kadhaa ambazo zina manufacture. Sijui kama mmejipanga kuona kwamba katika kaunti mnakuwa na nembo ya made in Trans Nzoia.
Asante sana Bwana Nick. Inabainika wazi kwamba the distribution of the world economies and resources is uneven. Unapoangalia Kenya utapata, tuanzie hapa kwa wenzetu Lake Victoria, the economic activity ni mambo ya fishing na mambo mengine. Unapokuja kama sisi Trans Nzoia ni masuala ya ukulima, mambo ya mahindi. Tuko na matunda, tuko na maua na pia livestock dairy production. So kitambo hatukukuwa na mpangilio, manake watu walikuwa wanakuza individually alafu wanauza reja reja, lakini hivyo nao middlemen wakagundua wanakuja kuexploit, ambapo wanapata faida yao mingi kuliko wale ambayo wamezalisha. So kupitia kwa Chamber of Commerce and Industry tumekuwa na mikutano, misururu ya mikutano, tukikutana na those producers, na top on the agenda tulijaribu to eliminate huyo middleman. Kwa mfano kama wakati mahindi inavunwa unapata lori zinakuja Trans Nzoia. Siku hizi wanangoja, wana shell mahindi kwa shamba, kama trailer imesimama, wana load hiyo trailer, then after a short while unasikia product imekuja, unga made at the Thika Maize Millers, Mombasa Maize Millers. Since when Mombasa ishazalisha mahindi siku gani?
Mmetoa mahindi wapi? Na mmetoa wapi mahindi Trans Nzoia?
Yeah, sasa mmetoa Trans Nzoia. So kupitia kwa round table talks na gavana wetu tumekubaliana kwamba tukuwe na our own homegrown products, ambapo na hata Kitale tu, kama Kitale Industries, hiyo unga wa ndovu, hiyo these are our own products. Hata ukikuja KCC, they are our own products, lakini sana sana utapata mambo ya industries is for the heavyweights. Tungependa nao tukuwe na ile inaitwa cottage industries. It does not require much, namna tulivyosema kutengeneza yogurt, na already tulivisit wamama sokoni, tukaongea na wao, tukakubaliana tuko na our own societies na mambo ya miganda yetu. Chairman hapa mwenzangu atakubaliana kwamba chamber inakubaliwa kuwa na its own sacco. So the first and important thing to establish, tukishakuwa na sacco, will raise enough capital which will enable us go in for heavy loans, ambapo now we can concentrate in that specific field ya kutoa na kuuza. Tungependa kushukuru sana kwa sababu watu kama Khetia, wale the heavyweights kama Khetia Supermarket ametuchukulia vijana wetu wengi. Kama mimi amenichukulia over 50 Wale ambao ni wetu wanafanya kazi kwa masupermarket kadha wa kadha. Yeye of late amekuja na products zake ambazo zinakuwa, najua headquarters ya Khetia ni Kitale. Yes, ni Kitale na saizi amespread across the country. So zile bidhaa ambazo anauza, iwe lemon, sijui nini, IDP, sabuni nini, yote inatengenezwa Kitale, sasa inauzwa across. Na wale wanatengeneza ni vijana wetu wenyewe. So already tumeachieve. Ukikuja kama hiyo maji tunaita super cool, sijui crystal, hiyo yote ni products yetu kutoka tu. Hata Keringet ni maji kutoka Kitale.
Ndio.
So already through Chamber of Commerce we have achieved. Hata ukikuja kuna yogurt, yale maziwa ambayo inauzwa, kuna ingine inauzwa kwa locally kwa market, ingine iko kwa supermarket zetu. And we would wish that in the next 2 years, wakati niko katika hatamu ya uongozi, masupermarket zetu ziuze bidhaa zile ambazo zimetolewa Trans Nzoia before they stock zile zinatoka nje. Kama ni mikate, utapata mikate yetu yenyewe. Kuna bakeries, we advocate kwamba ifanywe nini, iuzwe in our own local retail outlets, so that kama kuna shida yote tupate kujua huyo ambaye analeta bidhaa zake, alafu tunakuwa na capital flight, pesa inatoka kule nje ni nani, and why is it that we cannot sell our own products? The greatest challenge tunasema Bwana Nabangi ni kwamba value addition. Value addition, we have to embrace that. Number 2, serikali yetu na bureaucracies. Last week nilipata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja, nipigiwa simu na huyo mzungu wa Bob Anderson, tukazungumzia masuala ambayo inamkumba. Alituelezea nini? The government inamtosa 64 licenses. Licenses. You can imagine. Si neema mpaka anasema alikuwa amenunua shurita, hiyo mashine ya kushuruti ya ku recycle mambo ya waste nini.
Ndio.
Wanakuja wanamtosa juu ya half a million sijui nini. So we are appealing to our government, starting with our county government, kwamba walegeze the bureaucracy yenye iko involved, mfanye biashara kufanya biashara yake. Hii mambo namna mwenzangu amesema, why don't we have a single business permit that caters for everything? Utapata wametosa hii, wametosa. I wish wangeiweka pamoja na iwe ionekane kwamba we are supposed to pay this, wapeane tax holidays kuvutia mfanye biashara na mwekezaji aendeshe biashara yake, ndiposa a stabilize. After all, biashara yetu inaponawiri, tuko na vijana wetu wanaandikwa kazi, circulation inaenda juu, and by and large tuna establish our GDP. But macho, what are we doing now? We are realizing what's referred to as economic growth. Hiyo si economic development. Pesa inaenda kwa mifuko ya watu wachache. Watu wanafanyishwa kazi, mtu anapokuongeza mshahara anaongeza working hours. Isitoshe, taxes mingi, mtu anapofanya biashara yake, 3/4 ni taxation zinaenda. Sasa watu wanalia. Tunaomba serikali watusikize kwa sababu we have a voice of reason. Na uongozi, you know, all of us here hatuku apply kuzaliwa Kenya.
Ndio.
Na pengine kwa kumalizia, uongozi, the originality of leadership inatokana kwa ile inaitwa Jack Rousseau's triangle of leadership. Watu wanakaa pamoja wakachagua kiongozi wao, ambapo wanamuelezea inatakana utuongoze kwa mfumo huu na huu. Hii mambo ya authoritarian leadership iliisha. Sasa tuko kwa collaborative leadership. Sio vema tupige vifua na kusema wapende wasipende. Let us reason out na tusikize maoni ya watu, ambapo tukifanya hivyo tutaelekea mahali pazuri. Asante.
Asante. Na Bwana John Max, wajua sasa wewe Bungoma hakuna dalili ya kuwa na made in Bungoma. Wafanyi biashara Bungoma tutakuwa nauza vitu vya wenyewe tu.
Yeah, mwenzangu amesema, lakini nataka kusema ya kwamba hata sisi pia tunauza vitu zetu. Tuko na Msese Coffee Factory ambayo sasa saizi inafanya value addition. Tuko na Mecom kule Mount Elgon inafanya value addition. Tuko na East Africa, Pan Africa Chemicals pia inafanya value addition. Tuko na Hongera unga ni yetu tunauza. Tuko na maji inaitwa Bidiu, ni maji yetu ambayo tunafanya nini? Tunauza. Kwa hivyo
Lakini mnauza mahali basi ni vijijini ama wapi? Hamja visibility yake ndio haionekani. Hamna marketing strategy.
maji yapo, hata ukienda katika shelves za Bungoma hapa utapata maji yapo.
Ndio.
Bidiu, tuko na Hongera unga iko hapa. Kwa hivyo sio kusema sisi pia hatuna, lakini tunaomba ya kwamba wakulima wetu Waache kupeleka.
Ati hamna.
Hata kuna wengine saizi wanapigana, wanataka kupeleka kahawa kule Thika, and yet we have our own, tuko na Msese. Nafikiri hiyo maneno unajua. Bwana Nabangi, nataka kuzungumzia mambo swala la stima. Wakati Rais Ruto aliingia katika awamu ya uongozi, alisema ya kwamba all illegal connections that Kenya Power calls illegal connections, alisema ya kwamba wazilegalize zote, waziende watoe hiyo stima, instead wafanye nini? Walegalize. So tunaomba Bwana Lagat, hapo ndio umebaki sasa kufanya. Tunaomba Bwana Lagat uhakikishe ya kwamba zile ambazo mnaita illegal connections zibadilishwe zikuwe legal connections, ndio watu wasikuwe na shida ya stima. Tuko na area fulani ambayo najua kule Webuye kuna walienda katika area moja na wakaweza kutoanyisha kabisa mambo na stima. Tunaomba wa legalize hapo mahali watu walikuwa wamezoea stima ili waweze kuendelea kutumia stima yao. Yeah.
Na je, nikiwa kwako tu Bwana John Max, mna mpango wowote wa trade fairs, displays na promotions ambazo zitasaidia kupiga jeki biashara ya Bungoma?
Yes. Yeah, nafikiri tume engage na tumeongea na chamber president wetu kuhusu mambo ya trade fair hapa Bungoma. Hivi karibuni tuko katika mipango kabambe ili tuweze kuwa na trade fair hapa kama ile tulikuwa nayo, was it 2015? Yeah, hivi karibuni tutakuwa nayo. Tayari hawa wawili washaongea, governor na pamoja na chamber president washaongea. Sasa imebakia sisi ili tuweze kuungana na tuweze kuweka trade fair. Thank you.
Asante. Na je, Bwana Kilongi, future of business inakaaje? Ukiangalia future of business kama ni Kitale ama Trans Nzoia kwa jumla, future of business inakaaje kwa mfanyi biashara strategize akijua kesho biashara itakuwa aina hii ya biashara, itakuwa ni biashara ya social media, itakuwa ni biashara ya aina gani?
Kwanza kabisa Wakenya ni wale watu wako na bidii sana.
Ndio.
Mara kwa mara hata tunaposafiri kwenda Nairobi ama kwingine, unapata usiku wa manane wanajiandaa kama kuna siku ya soko. Shida ni mambo ya serikali na ushuru, ambapo they don't consult. Kwa mfano, there's no way unaweza jump economy ya third world country ikuje kwa core economy, ikuje kwa first world economy. It has to be systematic. Maanake hata mtoto kabla atembee lazima kuna procedures anafuata, ama huwezi amka mtoto bado ananyonya na unampatia githeri. So umeona kidogo ime backfire. Tulipokuwa kwa National Governing Council, manake sisi ndio wasimamizi wa counties and we are part of the National Governing Council wa Chamber of Commerce. Tulikuwa surprise kwa sababu kuna maeneo mengine, kwa mfano hiyo swala la mafuta, najua that is what drives the economy. Mwenzetu kutoka Wajir alisema Ethiopia mafuta inauzwa at 130 shillings, na yet Ethiopia is a landlocked country. So kile wamefanya ni kwamba watu wa pikipiki wanaenda Ethiopia, wanaleta mafuta usiku na wanauza reja reja, and all the 20, 35 filling stations zenye ziko Wajir zili close down kwa sababu wakati ule walikuwa wanauza mafuta yao at 225 considering the economy. So kile tunaona ni kwamba tuko na uwezo, lakini lazima tusemezane na serikali. In as much as serikali wanataka ku raise the bar transformation, tuko na different development models. Harrod Domar, Kaizen, lakini hii bottom up mimi sijawahi sikiza, is what I'm learning of it now. And as to whether it has proven successful elsewhere is anybody's wonder and doubt. So ni vema waengage wale economist wazuri ambao watawezesha uchumi wetu uende kwa hali ya juu. But the future, having said this, future ya uchumi wetu lies in a digital kind of economy. Manake pasipo kwenda digital, unajua sasa with the technological development saa hizi huwezi sema unabaki kule nyuma. Manake nikikuuliza Nick, ni lini ulipata barua kupitia kwa post office? Aha, si ni kitambo. So na wale wafanyabiashara wetu tunawahimiza kwamba nao waende kwa maneno ya mtandao, let them Google, wakuwe na digital, na ndio tunasema wifi. The county government should be able kuinstall mambo ya wifi at specific places Ndio waelimishe wafanyabiashara wetu wapate kutumia, so that if we go on that digital platform itakuwa ni rahisi, unasemezana tu kidogo na mtu kule ng'ambo, you even video call, mnaongea tu, alafu biashara inanawiri. Ili isitoshe tukue na mambo ya converting county zetu into 24 hour economy. Unapotoka Nairobi ukija Eldoret, kuna hiyo Oginga Odinga Street, unapata kwamba economy yao ni 24 hour economy. Manake iwe mchana iwe usiku unapata hiyo street. Kwa nini pia na sisi tusi experiment, iwe hapa Bungoma ama pale Trans Nzoia or any of these western counties, kwamba we identify a particular street na tuseme hii nao tuanze kuexperiment, hata sio kwamba wauze mpaka asubuhi, they light up the street alafu wafanye biashara zao mpaka pengine saa 5. Tukiendelea hivyo, kuna masupermarket kama Quickmart, unapoenda sehemu zingine wanafanya on shift basis. Hiyo ni kumaanisha wame create employment. Tuko na Quickmart Kitale ambapo ikifika saa ngapi, saa 2 wamefunga, and we are wondering kwa nini pia nao wasi emulate kwa matauni zile zingine ambazo wanafanya wana 24 hour economy. I mean, zaidi ya yote uongozi wetu ujali maslahi ya wafanyabiashara kupitia kwa Kenya National Chamber of Commerce and Industry.
Ndio.
But we know and we are cognizant of the fact kwamba kile chenye hao wanafanya, wana apply ile inaitwa divide and rule. Wana bypass chamber office ambayo ni mwakilishaji wa mfanyabiashara. Unapata wamekutana wafanyabiashara wawili watatu ili waumize wale wengi, so that whoever is benefiting ni we. Na tunahimiza wafanyabiashara, trust us, trust the leadership ya Chamber of Commerce and Industry right from the national office down to the county office. Mutafanya biashara yenu kwa njia iliyo mzuri. Hata ikikuja ku process ya passport zenu, we are ready. Mambo ya trade delegations, tuko na mipangilio and the calendar of events. Tunajua mwezi fulani event itakuwa country gani, na wakati mwingine kupitia kwa Chamber of Commerce unapata kwamba tuko at subsidized rates ambapo watu wanakuja wanafaidika. Asante.
Asante. Na bwana John Mark, sasa tukihitimisha, kama going forward kama kaunti kwa mfano, mtakuwa mnaangazia nini ili kuboresha zaidi biashara katika kaunti ya Bungoma?
Yeah, asante sana Mr. Nabangi. Nafikiri vile mwenzangu amesema inatakikana county government iendelee ikiwa ikiengage wanabiashara, wasikuwa wakibypass wakienda ku wanabiashara wadogo ambao ni walafi ili waweze kunyanyaza watu wengine. If we do engagements, biashara zetu zitanawiri, kwa sababu tutafanya biashara katika consensus kwa ajili ya mambo kama licensing. Tutakuwa tumediscuss, wakienda kuweka wifi tutajua ni mahali gani ambapo tutaweka wifi. Tukifanya kazi pamoja, bila shaka biashara zetu zitanawiri. Yes.
Asante. Tuhitimishe basi kwa neno la mwisho kutoka kwa kila mmoja wenu, tukianza na Bwana Kilongi, kama una neno la mwisho kwa wafanyi biashara Trans Nzoia pale tukihitimisha.
Asante sana Bwana Nabangi kutupatia fursa kuja kwa studio ya West FM ili tu articulate masuala ya wafanyabiashara. Mfanyabiashara, tungependa kukuhimiza jioni ya leo kwamba usi give up. Licha ya yale magumu ambayo tunapitia, tunakuhakikisha kwamba there is hope at the end of it all. Kuna ule Japanese anaitwa Johari, alitengeneza Johari window, ikasema kwamba ule mfanyabiashara anapoanzisha biashara yake within the first 2 years kuna nusu zina collapse, zile zina survive, nusu yake ina collapse before the fifth year. Na tunakuhimiza kwa kufaulu lazima uwe na challenges na tuwe na failures. So katika hali hiyo tunaweza define mambo ya defeats and failures tukisema kwamba usikufe moyo, amini Chamber of Commerce kwa region yetu, na sisi tumeshikana namna mnavyoona sisi Trans Nzoia, we belong to Western Trans Nzoia, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, tunafanya kazi pamoja, tuko na our own cluster. Mtuamini kama kuna maswala yote yenye mungependa tuwapiganie, we engage the government, trust and involve the Chamber of Commerce. Otherwise mkienda peke yenu, nikimalizia, there's this philosopher mwenye alisema, if you want to move fast you go it alone, but if you want to go far go as a group. Na wewe ukienda peke yako utaenda haraka, lakini you'll burn out, utajikwaa, utaanguka. Lakini tunaposhikana kupitia kwa mwavuli ya Chamber of Commerce, Tutaenda mbali na maono yetu. Asante, muwe na usiku mwema.
Asante Bwana John Max.
Ya, mimi nataka kuchukua hii fursa, Mr. Nabangi, kushukuru sana kwa kutupatia hii fursa ili tuweze kujieleza jinsi ambavyo sisi tunafanya kama Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Ningependa tu kuchukua hii fursa kumwalika Bwana Governor na serikali yake siku ile tutakuwa na expo tarehe 23 pale Wiyeta, ili muweze kukuja kwa wingi na muweze kusupport na kuangalia, kuona vile wakulima wanapofanya. Wakulima wote pia tunawaalika, na pia members ambao hawajajiregister, nafikiri nataka kurudia, nataka kuwapatia namba yangu ya simu ili uweze kunipigia, alafu pia ndakupatia namba ya simu ya CEO au programs officer ili muweze kuongea na yeye kama uko na swala lolote ambalo unahitaji. Kwa hivyo namba yangu ni 0710 770 715. Nitarudia tena 0710 770 715. Na kuna namba ya CEO ambaye anaitwa Patrice Chenge. Patrice Chenge nambari yake ya simu ni 0724 704 704 841. Mkipigia huyo bwana CEO ambaye anaitwa Patrice Chenge, atakwambia vile tunaendelea.
Hiyo ni Bungoma, eh?
Ya, hiyo ni Bungoma. Na tumekuambia kwamba tuko na program ambayo inaitwa Jiinue. Tafadhali ujisajili. Hizi pesa sio zangu. Tumeongea na marafiki zetu na wamekubali kupeana watu pesa na riba ambayo ya chini. Nimewaambia single digit, that means is 9% ikirudi chini.
Ndio.
Kwa hivyo mjiunge 5,000 to 200.
Ndio.
Ya, nafikiri nasema ni asante sana.
Asante. Najua ukishapeana namba sasa watu watapiga kweli kweli, lakini sasa hii sio time ya kudiscuss, mtadiscuss kesho na kuendelea. Asante kwa Bwana Kilongi na kwa Bwana John Max Wafula kwa kufanikisha mazungumzo ya leo kuhusu Kenya National Chamber of Commerce and Industry, na nafurahi kwamba mtaendelea kuzungumzia wafanyabiashara wenu kuhusu namna ambavyo tutaimarisha biashara katika kaunti zetu eneo la Magharibi. Asante kwa muda wako msikilizaji. Najua maswali ni mengi tu ambayo ungependa kurusha, lakini kwa mengi zaidi najua kwamba mtakongamana katika ama mtagusana katika masuala hayo ya biashara kwingineko kupitia forum ambazo mtaandaliwa kule kama ni trade fair na kadhalika, ili muweze kuulizana maswali kuhusu biashara na zaidi katika makongamano kama hayo. Lakini kwa sasa niseme asante kwa kufuatilia mazungumzo haya jioni ya leo, ikiwa sasa ni saa 4 kasoro dakika 10. Mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, wakiwemo wageni wangu studioni hapa Bwana Titus Kilongi na Bwana John Max Wafula, asante kwa kufuatilia. Endelea kutegea stesheni ya Kikwetu hii West FM.
Oh, Sofia. Kasoro.